Fitness.
Habari yako champion?
Ah, fresh.
Kwanza kabla ya wote hongera kwa kuweza kuliwakilisha taifa vyema.
Nashukuru sana.
Unadhani mpinzani wako alikuwa imara kiasi gani na kipi ulitumia udhaifu wake kuweza kuibuka bingwa siku ya leo?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mpinzani ni mvumilivu. Kwa sababu nilitaka nimalize raundi ya kwanza, wenyewe watu waliona kwamba nilichofanya. Kwa hiyo ni mvumilivu. Raundi zilizofuata nikaanza kumchezea kumuonyesha kwamba mimi najua. Kwa hiyo naweza wa kuforce na kucheza. Kwa hiyo niliforce na nikacheza.
Unadhani kama itatokea nafasi nyingine ya kurudiana naye utaweza kuonesha hichi ambacho umekionyesha siku ya leo?
Nikirudiana tena nafasi nyingine hataweza kumaliza kwa sababu udhaifu wake mwingi niliuona. Kwa hiyo niliona kwa bondia udhaifu wake mtu wa kuinama sana. Kwa hiyo udhaifu wake niliuona. Kwa hiyo hata mechi inayofuata nina uwezo wa kutumia asilimia kubwa kabisa.
La kuambia mashabiki zako?
Mashabiki wangu wa kuwaambia kwamba tuchague bondia mwingine mkali. Yani mimi ndio washabiki wangu ninavyowaambia tuchague bondia mwingine mkali tuone kwamba kiwango chetu kimefika wapi.
Kidunda, hatujamaliza. Kuna mapambano kama mawili nyuma yalikuwa yanaahirishwa kutokana na matatizo yako ya kiafya. Umerudi kwenye hili, wa Tanzania na mashabiki zako wamekushuhudia. Kidunda is back kwenye ubora wako ule ambao tumeweza kuona. Nini siri ya hili, Selemani?
Siri kubwa ni mazoezi, kwa sababu mazoezi ndio yanafanya mtu ucheze. Kwa hiyo nilicheza formula kama mbili. Formula ya kwanza nilijitahidi kwanza kushambulia na formula ya pili nikaanza kutembea. Kwa hiyo formula zote nikaona kwamba nazimiliki naweza kucheza. Kwa hiyo nilikopo niko vizuri.
Raundi ya kwanza mpinzani amedondoka chini kwa raundi zote 10 takriban mara tatu. KO ilikuwepo, ulikuwa unamlea?
Mimi kila siku ninachosema kwamba mimi ni bondia hatari sana kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya tatu. Mimi bondia hatari sana. Kwa hiyo mabondia wote wanaocheza mimi wawe makini sana kwa hizo round. Kwa hiyo mimi ninachowaambia kwamba kucheza na mimi wawe makini hizo round. Kwamba saa yote wakati wote tunaweza kumaliza mchezo. Kama ulivyomuona, lakini huyu anajitahidi, ni mvumilivu. Wenyewe naona mliona jinsi gani yani uso umeloa damu, lakini kwamba alijitahidi kukakamaa kuipigania nchi yake, lakini cha moto akipata.
Wengi walitarajia pambano hili alitafika hata raundi ya 5, amemaliza 10.
Unajua KO ni automatic, sio kuiforce. Kwa hiyo mimi nilicheza zaidi kwamba alichofundisha kocha. Kwa hiyo nilicheza kile alichofundisha kocha na watu walikiona na nahisi wamekipokea.
Tunazidi kusimika lile jina la nusu mtu nusu jini.
Jini Makata.
Jini Makata.
Yes.
Sawa. Selemani, nashukuru sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa UKC TV, walosema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wengi sasa leo imefika. Tumepata kuona mapambano muhimu kabisa na ya kihistoria. Mabondia wetu kutoka Tanzania wameweza kutuwakilisha vyema kabisa kwa kuweza kuwapiga mabondia kutoka nje. Hilo lilidhihirishwa na Suleiman Kidunda kwa kuweza kumchakaza kabisa bondia kutoka Kongo, ambapo jana walipima uzito na waliongea mengi juu yao, lakini hii leo tumepata kuona pambano zuri kabisa. Tuna kauli yetu ile ile, hata kama usipolala pata kucha tu. Mimi ni Hashim Amanjecha kutoka hapa Mlimani City, ambalo pambano lilifanyika usiku wa leo. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube as UKC TV. Kwa kufanya hivyo utakuwa umepoa sana. Muda wote ulikuwa na fundi mitambo ambaye ni Jojo Director, ama ukipenda unaweza kumuita Notorious BG. Tukutane mara nyingine wakati tena kama huu. Shout out Tanzania.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.